Sasa mnaachana.
Ya Diwani Cup kata ya Longido, ikiwa leo ni marudiano kati ya Boda Boda FC na Sekondari Longido. Na hapa tutakutana na makocha wawili wa timu zote mbili, Boda Boda pamoja na Longido Sekondari. Na hapa niko na kocha wa Longido Sekondari, Mwalimu Moses. Mwalimu, ongera kwa mchezo wa leo uliokuwezesha kufuzu na kuingia katika fainali.
Asante sana, asante sana.
Umeonekana kuwa imara wakati wote, nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni kwamba tulikuwa tumejiandaa, tumefanya mazoezi ya kutosha, tumewaandaa kisaikolojia wachezaji wetu kwa ajili ya kufanya vizuri katika michezo yote miwili, na kweli tunamshukuru Mungu. Lengo la mchezo wa leo lilikuwa ni kufuzu kuingia fainali. Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa katika hilo.
Umejiandaaje kukutana na mshindi wa kesho katika mchezo wa fainali?
Nimejiandaa vizuri sana, ndio maana sikulazimika kutumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa leo, maana niliamini kwamba tayari nishafuzu. Kwa hiyo maandalizi yalikuwepo, nilikuwa ninaweka nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa fainali na sio huu hapa.
Una mategemeo gani katika mashindano haya ya Diwani Cup kata ya Longido?
Mategemeo yangu katika mashindano haya ya Diwani Cup ni kuchukua kombe. Ndio mategemeo yangu makubwa, na nimejiandaa kwa hilo na imani kwamba Mungu atatujalia tutachukua hili kombe la Diwani Cup.
Asante sana, na huyo ni kocha wa Longido Sekondari Mwalimu Moses. Asante sana.
Asante sana, kila la heri.
Na hapa pia tunakutana na kocha wa Boda Boda FC. Kocha, ongera sana kwa mchezo wa leo.
Asante sana, nashukuru.
Tueleze siri ya mafanikio yako ya leo, maana katika mchezo wa leo unaonekana kuwa imara.
Kwanza namshukuru Mungu, vijana wametuma kazi, wamefanya, wamecheza, hamna aliumia. Jambo la kumshukuru Mungu na matokeo tuliyopata tunaridhika nao. Maana game iliyopita tungeshinda, lakini nikasema nyumbani nitaonesha uwezo na sema kufikia. Namshukuru Mungu kwa kazi vijana waliofanya, maana nimeagiza maagizo, wametelekeza majukumu. Kwa jambo la kumshukuru Mungu.
Tumeona umetumia vyema uwanja wako wa nyumbani. Je, nini siri ya mafanikio katika uwanja wako wa nyumbani?
Nimeenda kuongea na vijana wangu, nimeenda kwa kochi kama mwalimu, nikawapa majukumu, nikaambiwa tumieni uwanja kama wa nyumbani, kwao wamecheza vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Je, nini kimebadilika katika kikosi chako mpaka leo umeweza kudraw?
Nimewakochi vijana. Vijana wamefanya jiramba, nimewapa mazoezi na nimekuja nikaongea nao, nikatrain, nikaambiwa vijana ambao mnaenda kucheza nao ni watu ambaye wanacheza mpira wanaweka chini. Kwa hiyo na mimi nikajaribu kuwaambia wa dribble mpira wacheze sana, na kuna viungo nimeongeza viungo hapo katikati. Kwa hiyo wamecheza vizuri, jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini kocha, ni nini ambacho labda unaweza ukaisemea kuhusu klabu yako ya klabu ya Longido Sekondari?
Kwa kweli wako vizuri, wamejiandaa, wamefanya mazoezi, kwa hiyo wako vizuri kabisa, yani kiujumla wako vizuri, wametulia na wametulia, kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu.
Asante sana, kila laheri.
Asante.
Nimeona vitu vingi vya msingi. Jambo la kwanza, nimeona watu wanapenda michezo. Jambo la pili, nimeona morali ya vijana kupenda soka na kujitokeza kwa wingi. Kwa hiyo nimeona, lakini pia nimeona vipaji vingi sana. Nimeona tokea mchezo wa kwanza mpaka leo grupu A imekamilisha raundi yao ya kwanza. Nimeona mchezo mzuri ukiendeshwa na marefari, lakini pia nimeona wachezaji wakicheza vizuri. Na nimeona washabiki wana Longido wamejitokeza katika mechi zote. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu Longido tunapenda michezo, lakini pia nimeona amani ikitawala.
Asante sana mheshimiwa.
Okay, leo pia tulikuwa tunaendelea na hii ligi au bonanza ya Diwani Cup kata ya Longido 2021 2022 kwa timu ambazo zilikutana mara ya kwanza, timu ya Longido Sekondari na timu ya Boda Boda.
Na wametoka sare, lakini sare hiyo imewapelekea kwamba Longido Sekondari sasa wanaingia fainali kwa sababu mara ya kwanza waliofunga bodaboda. Kwa leo, lakini uwanja wa nyumbani ulikuwa ni bodaboda, walitumia nafasi yao vizuri wakakubali kutoka sare na Longido Sekondari. Kwa hiyo bado ligi inaendelea. Kwa hiyo tunatazamia pia kucheza kesho siku ya tarehe 29 kati ya marudiano ya timu ambayo ilicheza jana ambao ni Longido Warriors na Lubomba, ili na wao apatikane mshindi mmoja ambaye atakwenda fainali. Lakini bado tuwape heshima wananchi kwamba michezo inaendelea, bado mpira unaendelea, na tunataka watu waendelee kuja kufurahi namna ambavyo hii michezo, hii ligi inaendelea. Ndio.
Sasa tuambiaje wananchi wa Longido kuendelea kuja?
Tunatoa rai bado kwamba bado tunaona wananchi wanakuja wengi na tunaona kabisa kama michezo inapendwa. Kwa hiyo tunabaki kusisitiza wale ambao wako majumbani waje kuona vijana wao ambao wanacheza katika hii ligi, wanacheza hapa uwanjani kwa sababu ni vijana wao. Kwa hiyo bado tunatoa rai na shime waweze kuja kwa wingi, sababu bado ligi ni tamu, bado ligi muda bado una muda una mudu. Kesho ambayo ni siku ya tarehe 29, tarehe 29 tutakuwa na mechi moja ambayo ndio itatafuta mshindi wa tatu na mtu wa fainali. Wanakutana mahasimu ambao Longido Warriors na Rubomba. Kwa hiyo kesho ndio mechi ambayo pia nani atacheza mshindi wa tatu, nani atacheza fainali.